Wanaume wachache ambao fuse ziko zote, ambao mke wake akiwa amechoka anaenda sokoni ananunua mahitaji yote, anayaweka kwa friji humo ndani. Wanaume wachache anaomwambia mke wangu, kaa tulia, umebeba mzigo mzito, subiri nisonge ugali, wewe nipe maelekezo, subiri nifanye hiki. Una kitoto tumboni, usikate vitunguu kitapata tabu. Yaani una nini? Ni wanaume wachache wenye akili timamu. Wanaume wengi saa 10 kasoro, wengi saa 10 kasoro. Na hata hivi nahubiri hapa, kuna wanaume wanasema kwenda zako we, kwenda zako we, kwenda zako we. Yaani unatuletea hapa mbwembwe. Mwanaume, mwanaume, mwanaume. Alafu tunauliza wanaume wenye akili mnyoshe mikono, na wewe unanyosha. Kweli? Wengine sio wanaume, ni madume bora ambao kazi yao ni kuzalisha, halijui kutunza, halijui kufanya nini. Ndio maana hata kitoto kinaumwa usiku, mama ndo anahangaika nako peke yake. Lenyewe limelala kitandani linakoroma form 1 form 2. Mama anaamka katoto anaenda sebuleni, anakabembeleza, lenyewe linainua kichwa tu, mnyamazishe, mnyamazishe. Yaani lenyewe limelala, halina habari. Alafu anakuja kukwambia Mungu ametujalia tuna watoto, tuna watoto. Wewe nyosha Kiswahili, sema Mungu alimjalia mama kuwa na watoto watatu, mimi ni wanne, maana na wewe ni mtoto wake. Ndio, kwa sababu mitoto yako inalia mama, mama, na wewe mitoto haijamaliza, na wewe mama, mama. Yaani kila mmoja anamlilia mama. Huyu anasema mama, niweke maji bafuni. Lingine mama, sijui kaputula yangu. Baba naye mama, viatu vyangu. Yaani kila mmoja mama, nifulie nguo. Baba mama, zile nguo za jana umefua. Yaani kila mmoja wanamgombania mama. Haleluya. Najua kuna wanaume kesho hawatafika. Na mimi nimeona tumalizane. Hata kama kesho hutafika, sasa nenda zako na mshale. Wenye kubadilika wabadilike, wenye msimamo wa kishetani waendelee hivyo hivyo kutesa wake zao. Ngoja nikwambie, kuna wamama wakifika mbinguni watavikwa taji. Sio kwa sababu walikuwa wahubiri, sio kwa sababu waliimba. Mungu atasema unastahili taji kwa kuvumilia kukaa na mwanaume hili paka kifo. Paka kifo unasubiri taji. Wewe fikiria madharau ulionayo kwa mkeo. Angalia madharau ulionayo. Yaani kisa unafanya kazi, unalipwa mshahara, ukiondoka unaacha 1000 nyumbani, ndio inakupa kiburi cha kumfanya huyu hana kazi yoyote. Yaani wewe 1000 unajiona ndio Mungu mdogo. Hivi hiyo 1000 yako uliyoiacha ina miguu, ina mikono, ina macho, inaenda sokoni hiyo 1000 yako. Mama ameenda amechukua chakula, amepika, ameweka. Alafu unaongea kwa watu nasema mimi majukumu yote ya familia nimebeba yote. Majukumu ya familia yameniremea. Nako ka 1000 kako. Yaani majukumu yote. Unamuuliza baba, majukumu yote? Mke wako ana raha? Kwani? Maana majukumu yote umebeba wewe. Kwa Kwa hiyo unaamka asubuhi unapiga deki nyumba, unaamka asubuhi unaosha vyombo, unaamka asubuhi unaosha nguo, unaamka asubuhi unaogesha watoto, unawasindikiza shule, wakitoka huku unawapokea, unawapikia. Hey, kweli majukumu yote yamekubeba. Utasikia aha, we nani apige deki? Kwa hiyo kumbe anayepiga deki na mama, anayewaogesha watoto mama, anayepiga chakula mama, anayetandika kitanda mama, ne mama, hey, mama. Sasa mbona pambio yote mama, mama, mama? Wewe kwenye eneo lako lipi? 1000. Kama 1000 yako ingekuwa na maana, Mungu angesema si vema mwanaume awe peke yake, nitamfanyia 1000 ili aishi nayo. Alishajua hatuwe milionea. Unakihitaji kiumbe kinaitwa mwanamke. Unahitaji kiumbe ambacho Mungu alikipa neema. Alikipa neema ya kufanya vitu pale nyumbani.